Kwa miaka mingi imekuwa vigumu kwa jamii ya Wamaasai kabisa kumwelimisha mtoto wa kike kutokana na hali kwamba kutokea kale wamekuwa wakichukulia kwamba mali ya kuozwa na kumpatia mzazi mahari ilikuwa ndio fahari. Lakini kutokea kale Wamaasai wamekuwa wakiwapa wavulana kipaumbele katika elimu na urithi. Katika kaunti ya Narok, msichana mmoja ameamua kuvunja tahasubi hiyo na kuwa wa kwanza kabisa kupata shahada ya uchumi na fedha kutoka chuo kikuu cha Kenyatta. Mwanahabari wetu Zakari Nyakweba alitangamana na familia hiyo na kutuandalia taarifa hii ya kutia moyo.
Katika ulimwengu wa sasa, masomo yamefahamika kama ufunguo wa maendeleo ya jamii, na mbali na kuweka imani kwamba elimu ni haki ya wote bila mapendeleo yoyote. Katika kijiji cha Aitong, kaunti ya Narok, tulikutana na Doreen Mereso mwenye umri wa miaka 23 ambaye amekuwa mwanamke wa kwanza katika jamii ya Wamaasai hapa kwao kupata shahada ya uchumi na fedha kutoka chuo kikuu cha Kenyatta. Doreen anasema kwamba safari yake imekuwa na changamoto nyingi, kwani babake mzazi hapo awali alipinga elimu ya mtoto wa kike, ila jitihada thabiti za mamake zilihakikisha kwamba amemaliza shule na kupata ufadhili kupitia wakfu wa Pastoralist Girl Child.
It wasn't easy for me. I was a self-sponsored student and life was very hard for me. So if it was not the PCF team, I couldn't make it up to now because I could have dropped out of school because of the school fees.
Akiwa mtoto wa tano katika familia yake, ambapo babake ana wake watatu na jumla ya watoto 22, Doreen anasema jamii ya Wamaasai inafaa kutoa fursa sawa katika elimu kwa mtoto wa kike sawia na yule wa kiume kwa manufaa ya jamii yote.
Wasichana wenye wako shule, usi give up na life, don't give up. In fact, ukifika mwisho ya maisha, unafaa utulie tu, ombe Mungu, juu Mungu yeye anakuwa na the other chance na anakuanga na opportunities mingi kwa maisha yako.
Wazazi wa Doreen walijawa na furaha isiyo kifani kwa mafanikio ya mwana wao na kusisitiza kuwa amedhihirisha kwamba elimu si ya mtoto wa kiume pekee.
Na sisi napenda wasichana akasania kama huyu, amaliza university kama huyu, apate degree kama huyu, akuje kusaidia wazazi pamoja na community saa hii ya Maasai Mara. Sisi nafurahi sana.
Nafurahi sana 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 sana. Mtoto yangu ya kwanza ya msichana anamaliza university.
Samuel Yadsimo ambaye ni mkurugenzi wa wakfu wa Pastoralist Girl Child anasema taasisi hiyo ina matumaini ya kutoa msaada kwa wasichana wengine katika elimu ili kukomesha ndoa za utotoni na ukeketaji katika jamii za wafugaji.
Doreen is the one of the example from this community that actually show that girls, when you empower the girl child, you empower the whole community.
Washikadau wa wakfu huo vilevile walitoa wito kwa wasichana wengine kuiga mfano wa Doreen Mereso.
Nikiomon enkishui enye nena pookin tonyorru iyie.
Zakari Nyakweba, NTV, Nairobi.